Kuelekea usiku wa mabingwa, nimefika katika eneo anapofanyia mazoezi Twaha Kassim maarufu kama Twaha Kiduku, ambapo anaelezea yeye kama yeye alivyojipanga kupambana na mpinzani wake kutoka nchini Kongo. Lakini kando na hilo, hapo awali nimezungumza na mwalimu wa Twaha Kiduku, huyu ni Power Ilanda, jeuri ya Tanzania, ambaye anazungumzia mazoezi aliyompa Twaha Kiduku.
Kweli tumejiandaa vizuri, tunajiandaa na bondia wetu vizuri sana, nikishirikiana na walimu wenzangu kwamba sisi tunaahidi kwa kauli yetu ni ile ile. Sisi tunatoa dozi jinsi mgonjwa anavyoumwa. Na yule bondia tumemuona, tumejua madhaifu yake na ubora wake, lakini naamini Twaha Kiduku atafanya vizuri. Tumemwandaa kisaikolojia, physically, technically, yote tumemwandaa bondia. Hatuna wasiwasi. Tunaambia Watanzania waje washangilie, waje wafurahie jinsi gani tutafanya. Na uzuri wa siku hiyo utakuwa ni usiku wa mabingwa. Mabondia wote wale mabingwa watacheza siku hiyo. Lakini tuwape support wote. Sio tumshangilie Twaha peke yake, na sio tumshangilie sijui Dullah Mbabe au Mfaume Mfaume. Tuwashangilie wote kwa pamoja, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Watanzania tunaweza.
Mpaka sasa hivi naendelea vizuri na mazoezi chini ya uangalizi, usimamizi wangu, walimu wangu Simon Ponela akifuatiwa na kocha mkuu Power Ilanda Jeuli Tanzania. Kiukweli walimu wangu kama walimu wangu wanasimamia vizuri, shona bwana, wananipa moyo katika mazoezi na wananipa vipande tofauti tofauti kutokana na mchezaji ambaye anacheza naye, na mpaka sasa hivi tunaendelea mazoezi mazuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia Watanzania tunajiandaa vizuri kiukweli usiku wa mabingwa, kwa sababu sipo peke yangu ambaye nawakilisha nchi, lakini watakuwepo Dullah Mbabe, Mfaume Mfaume na kuna wengine wengi watacheza kitu cheza na mabondia wa nje. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania siku hiyo tuonyeshe uzalendo, tuje tumshabikie Dullah Mbabe, tumshabikie Mfaume Mfaume, waje kumshabikia Twaha Kiduku pia. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo Watanzania wenzenu hatutaweza kuwaangusha. Tutafanya kitu ambacho Watanzania mlikuwa mnakisubiri kwa hamu, na imani Mungu atakuwa pamoja na sisi. Kubwa tunaomba dua zenu, na pia mimi naamini mtafurahi. Yaani Mako Dinda, Mago Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, Shooshoo ize.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea usiku wa mabingwa, mtazamaji, unachotakiwa ni kuweka kifurushi kwa ajili ya kuona pambano hili, kwani pambano hili litakuwa na msisimko mkubwa, na katika ulingo huo watapanda mabingwa karibia wote wa Tanzania. Kutoka katika eneo hili anapofanyia mazoezi Twaha Kiduku, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.